Ula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia katika kitabu chetu hichi cha Kitabu Almusabbiati Tuhfatul Abrar, kitabu ambacho tunaenda nacho na tunafundishana mengi kuhusiana na mambo yetu ya dini ya Kiislamu. Leo tunasema katika darasa hii inasema khamsu ayatil qur'aniyat fi kulli ayatin ashru qafat, kwamba aya hizi tano za Qur'ani al-Karim katika kila aya moja inafungua vifungo 10. Kama umefungwa kiuchawi ndugu yangu Muislamu, kama umefungwa kisihiri, kama umefungwa usiendelee katika mambo yako, usifanye mambo yako, basi khamsu ayatil qur'aniyati, aya hizi tano ukizisoma, fi kulli ayatin, katika kila aya moja, ashru qafatin, inafungua vifungo 10. Kwa hizi aya tano dumu nazo zisome, pengine kila baada ya swala ukimaliza kuswali tia nia kwamba ya Rabbi, natia nia hizi aya nitakazozisoma, basi kama nimefungwa nifungue vifungo vyangu. Aya ya kwanza sema alam tara ila almalai min bani Israil min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ba'ath lana malika. Aya hii ndio aya ya mwanzo. Alam tara ila almalai min bani Israil min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ba'ath lana malika, mpaka mwisho wa aya hii. Hii ndio aya ya kwanza, ukisoma basi inafungua vifungo 10. Aya ya pili, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Hii ni aya ya pili, ukiisoma pia inafungua vifungo 10. Aya ya tatu, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakat falamma kutiba alayhimul qital. Hii ni aya ya tatu, nayo pia inafungua vifungo 10. Aya nne asema waqul alayhim naba'u bani adam waqul alayhim naba'u ibn adam bilhaqqi idh qarraba qurbanan. Aya hii nayo pia inafungua vifungo. Na aya ya tano, qul man rabbus samawati wal ard qulillah. Hii ni aya ya tano katika hizi sura. Mwenyezi Mungu akujalie khairi. Hizi aya zote utazisoma mara moja moja. Nimezisoma fupi fupi hizi aya kwa sababu sitaki kuzisoma zote ili video isiwe refu, na pia kwa sababu wewe mfuatiliaji una kitabu, basi hizi aya utaziona hapa zimewekwa aya tano hizi. Ukizisoma mara moja moja kwa nia ya kuondosha vifungo vyako katika mwili, basi katika kila aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea vifungo 10 na utafunguka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie khairi. Tusisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida nyingi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.